Huku watahiniwa wa kidato cha nne kote nchini wakiendelea na mitihani yao ya KCSE, waziri wa usalama wa kitaifa Dr. Fred Matiang'i anasema wizara yake itaendelea kuimarisha usalama kuhakikisha mitihani hiyo imekamilika bila visa vyovyote. Mwanahabari wetu Makori Ongechi ameandamana na Matiang'i katika ukaguzi wa jinsi mitihani inavyoendelea hapa Nairobi na anaungana nasi moja kwa moja. Makori, tueleze uko sehemu gani kwa hivi sasa ama shule gani, na mpaka kufikia sasa ni yapi ambayo yamekuwa yakijiri?
So Dr. Nimrod, kwa sasa nipo katika shule ya upili ya Pangani, shule ya wasichana ambapo kwa sasa imebakia kama lisali moja hivi kabla ya mitihani ya siku ya leo kukamilika. Hii leo wanafunzi wakiwa wamekalia somo la Kiswahili fasihi, na sasa somo ambalo linaendelea kwa sasa likiwa ni jiografia, ile karatasi ya kwanza. Hapo awali ama mapema leo tuliandamana na waziri wa usalama wa ndani ambaye ni Daktari Fred Matiang'i, ambaye alizindua ama alishuhudia uzinduzi na kufunguliwa kwa karatasi katika container eneo la Westlands, ambapo pia alisisitiza kwamba serikali kupitia Wizara ya Usalama na Wizara ya Elimu imeweka mikakati ya kutosha kuhakikisha kwamba yeyote ambaye anahusika katika udanganyifu wa aina yoyote katika mitihani hii amekamatwa au kutiwa mbaroni. Lakini cha zaidi ni kwamba Waziri Fred Matiang'i amerejelea ile kauli kwamba serikali haijatumia nguvu kupita kiasi. Utakumbuka kwamba kuna yale ambayo yalikuwa yameibuliwa madai kwamba serikali imetumia nguvu kupita kiasi, kuona wakati ambapo mawaziri hata rais pamoja na naibu wake wakati fulani wakijitokeza kushuhudia jinsi mitihani hiyo ilivyokuwa inaendelea. Kwa hivyo hii leo Waziri Matiang'i amedokeza kwamba hiyo ndio itakuwa kawaida ya kusimamia mitihani kuanzia mwaka huu na miaka inayokuja, kutokana na kwamba serikali ina mipangilio ya kuhakikisha kwamba hamna yeyote anayehusika katika wizi wa mitihani. Utakumbuka kwamba Matiang'i amezungumza ikiwa ni siku moja tu baada ya waziri wa elimu Amina Mohamed kuzungumzia hapo jana kwamba wanafunzi wane walikuwa wamesimamishwa kuendelea na mitihani hiyo baada ya kuhusika kwa visa vya udanganyifu, ikiwa ni pamoja na kumiliki simu za rununu wakati wa kufanya mitihani yao. Kwa hivyo Nimrod, kwa sasa ni kwamba kama ambavyo nilikudokezea, swala ama somo ambalo linaendelea kwa sasa ni somo la jiografia, wanafunzi hao wakitarajiwa kufika mwisho majira ya saa 8:15 hivi kabla ya kumaliza siku ya leo, ili kwamba hapo kesho waweze kuendelea na karatasi nyingine. Nimrod, swala ambalo limeibuka katika mitihani hii na kama ambavyo tumeshuhudia ambalo limezua changamoto na kama ambavyo kumekuwa na mjadala hii leo ni kwamba idadi ya wanafunzi wanaofanya mitihani hiyo wakiwa wajawazito imeibua wasiwasi, na pia Waziri Matiang'i pia alirejelea kauli hiyo akisema kwamba yeyote ambaye pia atakamatwa kulingana na ile bodi ambayo Waziri Amina Mohamed aliunda kuchunguza visa vya mimba ya wanafunzi ambao wanafanya mitihani hiyo, ni kwamba yeyote ambaye atakamatwa kwa kuhusika, awe mwalimu au mzazi au mtu ambaye amekomaa, ambaye amechangia kwa njia fulani katika kuwatia mimba wanafunzi ambao wanashiriki mitihani hiyo, basi atatiwa mbaroni na kuchukuliwa sheria. Kwa hivyo kwa sasa ni kwamba tunaendelea ama mitihani ambayo inaendelea ni karatasi ya pili ya jiografia ambayo inamalizika muda mfupi baada ya saa 8 kabla ya wanafunzi hao kupata pumziko na kujiandaa kuendelea na mitihani yao hapo kesho, ikiarifiwa kwamba watakuwa wanaandika karatasi ya biolojia. Nimrod.